Wakati nabii Eliya, kwa sababu ye alikuwa ni mtu wa rohoni sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anajua historia ya Eliya? Anayejua historia ya Eliya alitokea wapi? Au kizazi chake alipotokea? Hatusomi kutafuta siri yake. Tunatafuta matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunahitaji kumuongelea Eliya ni kama nani. Ninazungumza hapa katika kitabu cha Biblia, Eliya amegusa vazi mara mbili, amelizungumzia mara mbili, na amezungumzia kwa nyakati tofauti. Kwa nyakati ya kumtia mtu mafuta na kwa nyakati ya kumpa mtu mamlaka. Yamkini unaweza ukatiwa mafuta lakini usiwe na nguvu ya kupambana. Sijui kama unanielewa. Kuna kutiwa mafuta na kuachiliwa upako. Kutiwa mafuta ni uthibitisho kwamba huyu ndiye niliyemchagua. Lakini kuachilia nguvu, hayo ni mamlaka mengine. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa anajulikana kutokana kwa matendo yake na nabii zake na kazi yake. Eliya aliandaa mji wa manabii lakini hajawatumikisha. Lakini alikuwa anawafundisha. Ndio maana Mungu alipomwambia majira yako na wakati wako umefika, Mungu alimwambia jitahidi upate mrisi wa kumrithisha mamlaka. Achana na hao uliokuwa pamoja nao wanaokujua. Never. Bali toka mahali hapa mpaka mji nitakapokuambia uelekee. Mungu akamtoa Eliya katika mahali alipo. Alikuwa anamwambia pita Sidoni, pita Yekoama, pita mahali fulani, pita mahali fulani, pita Samaria, pita Yuda, pita wapi, pita wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anampa maelekezo Eliya apite, lakini Mungu alishatambua kwamba kuna mtu mmoja anahitajika pokee haya mamlaka. Kuna mtu mmoja anatakiwa apokee nguvu za Eliya. Kuna mtu mmoja anatakiwa apokee nguvu za Kristo Yesu. Lakini kupokea hizi nguvu lazima huyu mtu mwenye hizo nguvu apite mahali. Eliya alipita kando za mito yote, Yordani, akaenda wapi, kote alipita. Lakini ilipofikia wakati hakuweza elewa ni wapi anapitishwa. Lakini katika mizunguko yake yote ile, Mungu alimpitisha mahali kuenda kuachilia upako. Kwa maana kama Elisha alivyokuwa anatumia fimbo, Eliya hakutumia fimbo, alitumia vazi. Kama Samueli alivyotumia mafuta, Daudi hakutumia mafuta. Sijui kama unanielewa. Kila nabii alipewa mamlaka yake kwa wakati wake. Alipewa mamlaka yake kwa nguvu zake. Ndio maana hata ukisoma Matendo ya Mitume, ukimsoma Paulo, Paulo aliponya watu kwa vitambaa, aliponya watu kwa vivuli vyake, aliponya watu kwa kutembea tu, aliponya watu kutembea kwenye nyayo za miguu yake. Kwa sababu alishakuwa mnadhiri wa Mungu na mafuta ya Mungu yako juu yake. Hawakuangalia alipotokea, hawakusema alikuwa muuaji, hakusema yale yote, bali Mungu akitaka akuvike vazi jipya, au akitaka akukinge na maadui, lazima akufunike kwanza. Lazima akufunike kwanza. Lazima akufunike kwanza. Kuna watu wanatakiwa wafunike ulimwengu wa roho hapa. Kuna watu wanatakiwa wafunikwe kwenye biashara zao. Kuna watu wanatakiwa wafunikwe kwenye uchumi wao. Kuna watu wanatakiwa wafunikwe kwenye kazi zao, wafunikwe kwenye afya zao, wafunike kwenye uchumi wao. Aliye tayari angesema niko tayari kufunikwa na vazi la kinabii. Haleluya. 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 Lakini Eliya hakumlilia Mungu kwa nini upako wangu? No, Mungu upita mahali na kufundisha jambo.
Sikufichi. Umeona mimi niko hapa. Si umeona nyuma yangu kuna watumishi wengi? Unaweza ukashangaa watumishi wote nilio nao asibebe upako wangu hata mtu mmoja, alafu akaja mtu siku ya kwanza akabeba upako na akaondoka. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Yamkini watumishi wako wengi hapa kwenye chuo. Sijui kama unanielewa. Lakini yamkini kuna mwingine anaweza akatambua mafuta yaliyo ndani yangu. Mwingine anaweza akatambua mafuta yaliyo ndani ya madhabahu akayatii. Lakini mwingine anaweza akakaa hata miaka 6 na asipokee chochote. Sijui kama umeelewa. Kwa sababu nguvu ya Mungu inaambatana na yule aliye tayari. Nguvu ya Mungu inaambatana na yule ambaye ana uwezo wa kuibeba ile nguvu. Nguvu niliyo nayo mimi ni nguvu ya kivita. Haiwezekani akapokea mtu ambaye hawezi kupambana vita, kwa sababu itamzidi, itamuelemea, hatoiweza. Kwa hiyo lazima atokee mtu naye atakayesimama kwenye huduma ya vita ili asimame tena. Sijui kama unanielewa. Ndio maana ukisikia Mungu anasema sisi ni Mungu wa Mungu anasema mimi ni Mungu wa kisasi, ana maana. Anafanyaje? Ana maana. Mtu huko mahali hapa unashindwa kuteka baraka. Sikufichi. Kukuombea nitakuombea, magonjwa hatakusumbua, lakini baraka huwa inatekwa. Baraka, kukamata baraka ni mtihani. Kukamata baraka ni kujikana. Kukamata baraka ni kujisacrifice. Kukamata baraka ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kukamata baraka ni kujitoa sadaka. Elia upako wake ulienda kwa mtu ambaye alikubali kubeba majukumu yote ya baba yake. Alikubali kubeba kila kitu walichokuwa anakifanya baba yake. Alikubali kubeba fedhea, alikubali kusongwa na watu, alikubali kwenye majina yote. Nani anamjua Elia? Nyosha mkono juu, unamjua Elia? Ana rangi gani? Si umjui? Ulimsoma kwenye nini? Kwenye kitabu. Leo kwa mfano Elia anashuka hapa sasa hivi namuona hapa akisema mimi Elia, utakubali? Sasa kwa nini Petro na wenzie walimuona Musa na Elia wakizungumza na Yesu? Aliwaona Petro alimuona wapi Musa? Alimuona wapi Elia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini alimuona? Kwa nini aliona? Waliona kwa sababu walipewa taswira ya Elia ilivyo, walipewa taswira ya Musa ilivyo. Kwa hiyo walivyoangalia akasema, ah, mbona ni Elia? Ah, mbona ni Musa? Wakatazama na mavazi yao ni yale yale waliosoma katika Biblia. Kuna kitu kile wenzetu maisha yao kila kitu walikuwa wanaindozi kuwa ni kama kumbukumbu. Leo mtu yuko hapa anapokea upako, hata kwenye dayari hajaandika kwamba Jumapili nilipokea uzima. Vitu vinarisishwa. Elewa, kama wachawi wanavyorisisha wajukuu wachawi ushirikina. Sasa ujiulize, mganga anarisisha uganga kwa wajukuu zake, kwa watoto zake. Mchawi anarisisha uchawi kwenye familia yake. Tajiri anarisisha utajiri kwenye familia yake. Anarisisha vitu vizuri kwenye. Kwa nini unashangaa Yesu kukurisisha wewe uzima na uponyaji? Kwa nini unashangaa wewe Yesu kukupa nguvu ya kufufua? Kwa nini unashangaa? Wewe hujaona familia ya waganga ni waganga wamefurulizana? Babu mganga, baba mganga, shangazi mganga, mjomba mganga, nani mganga, wote uchawi familia nzima, tena mpaka wanashindana uchawi. Sisi tunakulia kijijini, mtu na dadake wanapigana mkwala. Wewe yani tutaonyeshana leo, usini na naye anamwambia usinitishie na mimi nitakuonyesha. Wanaambiana ujioni, leo nitakuonyesha. Wanaonyeshana saa ngapi sasa? Ni usiku. Huyu anarukia ungo, huyu anarukia mwamvuli. Wanakutana kwenye anga huko. Akipasuana asubuhi namkuta huyu kavimba, anakwambia nililalia shavu. Umelalia shavu wapi wewe? Nimelalia jicho. Wamepigana huko.
Na watoto baada ya vizazi wanalisishana. Lakini umekuja hapa, baba yako ni nani? Ni Nabii Shujaa ni baba yako. Kama ana upako wa kuangamiza waganga, huo upako lazima upokee. Kama ana upako wa kukamata wachawi, lazima huo upako upokee. Kama ana upako wa kufufua, lazima ukafufue baraka zako. Kama ana upako wa kuinua, lazima kuinulie neema yako. Pokea. Haleluya. Haleluya. Anatabiri, msikilize msisikilize, anaondoka. Anatabiri, musikie asisikie, anaondoka. Mfalme alitabiriwa akuelewa. Elia aliondoka, mambo yalivyokuwa mabaya, anauliza, vipi yule muonaji yuko wapi? Wakasema mpaka sasa yamkini ameshavuka gota tano. Gota tano maana yake maili 5 ameshaondoka, arudigi nyuma. Upako wa kinabii urudiki nyuma. Upako wa kinabii unapita, unasonga mbele. Mwanangu, una muda mrefu mahali hapa, beba upako wa baba yako, songa nao mbele. Acha mtu kukupunguzia mwendo. Kataa mtu kukupunguzia nini? Elia akapita mahali pote, akafika mahali akamkuta Elisha. Elisha kipindi kwa alikuwa ni kijana. Sema amina. Alikuwa ni kijana, lakini bado alikuwa yuko baba na mama yake. Na kazi ya Elisha alikuwa ni mkulima pia na mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elia anapita yale mazingira, akamuona Elisha. Roho ya Mungu, angalia ilivyokuwepo na connection nzito. Alipita akakuta na watu wengi sana. Lakini alipofika kwa Elisha, roho ya Mungu ikaingia ndani yake, ikamkumbusha. Kamwambia, wakati wako umewadia. Tazama upande wa kulia unamuona nani? Akamkuta Elisha yuko pale anaendelea kulima, aendelea kuchunga ng'ombe zake. Elia akanyanyua vazi akamtupia, akasonga mbele. Hilo ni vazi la kwanza. Unajua akamtupia vazi kwa sababu gani? Vazi la kwanza. Achana na vazi lililoshuka. Hili ni vazi kamtupia Elia kamtupia Elisha vazi alivyomuona mara ya kwanza. Kamtupia vazi la kumtambulisha yeye ni nani. Na Elisha alipoliona lile vazi akastaajabu, akaanza kumfuata. Akaanza kumfuata. Akamwambia, Bwana, samani baba. Nini? Hajamwambia nifuate. Akasema, baba samahani, ninaomba nikamuage baba yangu na mama yangu ili nikufuate. Hakuna mtu anaweza akasema hapa. Hapa watoto tuliokuwepo hakuna atakayesema, nyinyi mliokuwepo hamna atakayesema. Maana kuacha baba na mama una maana, unajua maana yake ni nini? Kuachana na mambo yaliyokuzaa kielimu, kifikra, vitakukalisha pale. Inafikia wakati wa kujielewa ushafika. Ukiona roho ya kinabii inatembea, ing'ang'anie, hacha kupata mawasiwasi kwenye akili zako. Elia alipoambiwa hivyo akamwambia, aya nenda. Akaenda. Biblia imeandikwa akamchum baba yake, akamchum mama yake, akamkimbilia nani? Elia. Sema amina. Akamchum baba yake, akamchum mama yake, akamkimbilia Elia. Na akamkimbiliaje Elia? Kumchum ni nini? Kumpa taarifa. Akasema, mama nakushukuru umenizaa, baba nakushukuru umenizaa, lakini wakati wangu umefika, majira yangu yamefika, na mimi nahitaji kujitegemea ulimwengu wa roho. Kila mtu hapa amekulia kwenye imani anayoijua, si ndio? Lakini kuna wakati sauti ya Mungu inapokuja unaikimbilia ile imani yenye matokeo ili kupeleke juu. Mimi unaponiona hapa, unifichi chochote kuhusu Biblia, unifichi chochote kuhusu theolojia. Sijui kama unanielewa. Sema amina. Kwa sababu tumekulia huko, tumezaliwa huko, tumesoma huko, tunayajua yale yanayoendelea. Lakini tulipokutana uso kwa uso na neno la Mungu lenye afya, tukasema yes, nilifuata hili neno kwa maana lina uzima mbele yangu. Baada ya kulifuata lile neno, baraka haijawa kwangu peke yake, bali kwa kizazi, kwa kizazi, Hata wewe unayenisikiliza mahali hapa, hii ni baraka iliyosikiwa. Na kwa nini unaniona nimehubiri? Kwa sababu nilitupiwa vazi na baba yangu wa kiroho, nikalitazama hili vazi, nikasema hili ni vazi lenye mamlaka, nikaanza kulifuata nyuma, sikuangalia nyuma, sikuangalia nyuma. Mimi baada ya kufika kwenye madhabahu ya kinabii sikuangalia tena nyuma. Nikasema huyu mzee amejuaje maisha yangu? Amejuaje maisha yangu? Nikasema kama amejua maisha yangu, maana kuna vitu vingi anaviona ndani yangu. Anakwambia wewe ni mtumishi mkubwa sana. Na wakati naambiwa, lakini mimi najiona niko katika ulimwengu wa roho. Niko nahubiri mataifa, watu weupe wamevaa nguo nyeupe na watu weusi wamevaa nguo nyeupe, wananyosha mikono. Mimi nimekamata msalaba wenye mamlaka, ninawaka hivi mbabala miale nafanya namna hii. Nikasema liko tumaini linakwenda kusimama. Nikasema liko tumaini linakwenda kusimama. Sikutazama nyuma kwamba kaka zangu watanionaje, dada zangu watanionaje, mama yangu atanionaje, baba yangu atanionaje, ndugu zangu watanionaje. Sikutazama hilo. Nikasema Yesu, wewe unayehubiriwa, nimekuona kwa macho na nitaenda kufanya kazi yako. Nikasimama, nikalitazama lile vazi, nikalifuata. Mpaka leo ninahubiri. Ndio maana nikajua faida ya vazi la kimungu, vazi la kinabii. Unaposikia vazi, ninamaanisha mamlaka ya kinabii yaliyo katika ulimwengu wa roho. Mamlaka hayo yakikufunika, mamlaka hayo yakikufunika, mamlaka hayo yakikufunika, utakwenda kushinda vita zaidi ya kushinda. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Elisha aliona kitu gani? Akasema yes, nitakufuata wewe. Lakini akatazama, nitaacha hizi ng'ombe ngozi 12. Sema amen. Makundi 12 ya ng'ombe wakubwa wengi. Akajifikiria, nitafanyaje? Hivi kuna mtu hapa anaweza akatoa sadaka kila kitu chake alafu amfuate Mungu? Yuko? Ongea ukweli. Aliyesema niko, nyosha mkono juu. Elisha akasema kile kilichokuwa kinanizuia nisiende na huyu nabii ni hizi ngozi za ng'ombe. Biblia imeandikwa akachinja ng'ombe zote akawapa watu wakala, ili asitazame nyuma kusema kwamba kuna ng'ombe za kuzichunga. Unapoona upako, acha kusema kule nilitakiwa kuolewa, kule nilitakiwa si kuchumbiwa. Simama na Mungu, uko ulipo Mungu atakuletea wachumba zako. Naongea kiroho. Elisha alipoona karushiwa vazi, aliporudi kusalimia wazazi, hakuelewa kitu kinachoendelea. Kamata Biblia yako nielewe hiki, afu utaelewa ni kitu gani nakifanya. Kamata Biblia yako. Wafalme wa kwanza 19. Kimbia. Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 15, anzia hapo mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 15.
Yes.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Elia, enenda
enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
rudi, pita katika jangwa la Dameski.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa nini? Wa Shamu. Haya mafuta ameenda kutiwa nani? Mfalme Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Ni mafuta. Endelea.
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Yes. Ehe.
Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Ehe. Sikiliza. Kazunguka. Hawa mafuta watie wakawe wafalme wa Shamu pamoja na wafalme Wa Israeli. Lakini nenda mbele utakutana na Elisha mwana wa Yehoshafati, mtie mafuta akawe nabii kwa majira hayo, kwa sababu wakati wako kuwa nabii umeisha. Mungu amemwandaa Elisha kuwa nabii kwa sababu majira ya Eliya yameanza kufika mwisho. Kwa hiyo kama majira yako ya huduma yanaanza kufika mwisho, achilia upako ili watu wengine waendelee kurithisha. Unaponiona mahali hapa, unatakiwa kuwa mtumishi. Je, unayetaka kubeba upako, unahitaji kuwa mwalimu wa kufundisha, unahitaji kupokea upako wa aina yoyote, lisikilize neno linalotoka kwa baba yako, maana ndipo unapotoka nguvu. Halo.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua.
Atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua.
Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
Atakayeokoka na upanga wa mfalme Yehu, nabii Elisha atamuua.
Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000.
Katika hayo mimi nitajisazia watu 7,000 katika Israeli.
Kila goti lisilomuinamia Baali na kila kinywa kisichombusu.
Yes. Kila goti lisilomwinamia nani? Baali.
Kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu,
Na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu,
kisha mimi nitakufuata.
kisha mimi nitakufuata kokote uendako, kwa sababu hili vazi nililoliona ni vazi la kinabii. Hili ni vazi litanifanya nijulikane mataifa. Hili ni Elisha pale, naona nguvu zishaanza kumwingia. Kasema kuna nguvu zitakuja kwangu, nitamuru dubu ziwalambe wote waganga na wachawi kwetu. Hujaelewa aliyekuwa tayari hapa. Aliye tayari apokee nguvu, angesimama juu aseme niko tayari ili nipokee nguvu ya kulamba wachawi, washirikina, magonjwa, umasikini. Sema niko tayari. Naomba uketi.
Akamwambia,
Elia akamwambia,
enenda urudi,
enenda urudi,
ni nini niliyokutendea?
kwani mimi nimekutendea nini?
Akarudi akiacha kumfuata.
Elisha akaacha kumfuata Elia, akarudi nyumbani kwao kwanza.
Akatwaa lile jozi la ng'ombe,
Akachukua ng'ombe zote zile, akachinja,
akawachinja, akatokosa nyama zao
akapika na zile nyama zikawa msosi.
kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka,
Sikiliza, akawapa watu wakafanyaje?
wakala.
Akawapa, akapa. Haya, nikuulize swali. Elia alipokutana na Elisha, kamtia mafuta? Kamiminia mafuta? Umesikia kamiminia mafuta? Bali kampa nini? Mungu alimwambia mpe vazi. Kamwambia ukamiminie nini? Mafuta, awe nabii wa kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alimuelewa Mungu zaidi anavyofikiria. Maana mafuta nini? Nenda kampe upako wako wewe ulio nao. Nenda kampe yule, manake yeye ndiye atakayekuwa mlisi wako. Hakuna mwingine anayeweza kabeba stahimili ya vita ulivyo navyo. Ndio maana ilipofika pale, mafuta ni nguvu, anointing, upako. Alipofika kamrushia vazi, na vazi lilipomfunika akatambua. Unapopokea nguvu ya kimungu ya madhabahu, tambua wewe ni nani katika madhabahu. Unapopewa nguvu ya uongozi, tambua wewe ni nani katika madhabahu. Unapopewa nguvu ya utumishi katika madhabahu, tambua wewe ni nani katika nini? Madhabahu.
Kisha akainuka, akamfuata Eliya, akamhudumia.
Kisha akainuka akamfuata Elia, akaanza kumhudumia.
Sura 20.
Bwana Yesu asifiwe. Akamfuata nani? Nani? Elia. Akaanza kumhudumia. Watu wanashindwa, usiende hapo kwingine. Watu wanashindwa kuelewa kwa nini Elisha alikutana na haya. Huko mahali hapa Mungu amekuandalia baraka, lakini wewe huwezi jua baraka itakuja kwako ni saa ngapi. Ila inategemea wewe uliye tayari kuipokea hiyo baraka. Ni wewe tu, si mwingine.
Kwa maana baraka ya kwako apewi mtu akuletee. Baraka ya kwako huwa Mungu anaishusha direct kwako, lakini anakuongoza tu, nenda mahali pale ndipo ilipo baraka. Nenda kwa yule mtumishi atakuwekea mkono utafunguliwa. Kwani mangapi Mungu ameyafanya? Mangapi Mungu amefungua? Ni mangapi Mungu amebariki? Lakini inakuwa ni uelewa namna ya kumkimbilia huyo Mungu. Ndio maana wazee wa zamani au watu wa zamani wakiamini kitu wameamini. Ndio maana watu hapa, wazazi wengine wameingia kwenye imani za kishirikina. Waliambiwa ukienda kule hautorogwa, watoto wako hawatorogwa, naye kaingia kule kazama moja kwa moja. Leo watu wote, baadhi ya watu wako kwenye mitego. Lakini akitaka kujinasua, mizimu yako imemshikilia. Akitaka kutoka, miungu yako imemkamata. Akitaka kufanya hiki, hatafanikiwa. Mwingine yuko mahali hapa, nyota yake inafanywa biashara na mtu mwingine. Nani kasema? Kwa sababu haukufunikwa na vazi la kinabii. Leo umekuja hapa, liko tamko lenye neno la vazi la kinabii linakwenda kukufunika, linakwenda kukuatamia, linakwenda kukuweka huru. Haleluya! Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Hello. Hello. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Makofi na vigelegele tena.